Katika kijiji hiki cha Namabengo, lengo nipate watu.
Watu. Sawa sawa.
Nahitaji watu angalau wao wenye miaka kuanzia 25 kushuka chini.
Ni mchanganyiko hiyo.
Mchanganyiko wao wanawake na wanaume,
Sawa.
Wanaume.
ili nitengeneze kundi kubwa la kudansi.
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 Sawa sawa.
Yaani kucheza mziki maana yake kwa. Hapo sawa.
Tengeneze kundi la kudansi, maana mimi ni mzoefu kupitia hilo, ili tukacheze kwenye nyimbo kubwa kubwa.
Sawa sawa.
Yani kama za kina Harmonize,
Sawa.
Ndio, ndio.
unaona kina Jeff Power, kina Sharks Omi, kina
Ndio.
Ndio.
Berinja, unaona tunacheza ili tutengeneze mfumo kazi.
Sawa sawa. Kwa hilo haina shida. Kuhusu watu, vijana tupo wengi. Ukitaka wa kike, wa kiume, wote tupo wengi. Najua hata mwenyewe napenda sana mambo ya kudansi.
Ndio.
Nimeona furaha sana kukutana nawe kusema kwamba unafundisha mambo ya kudansi. Sio mbaya, nitaenda kuwaambia na wenzangu, vijana wenzangu, basi tutajiunga siku mbili hizi.
Sawa sawa. Kwa upande wako?
Yaani kwa mimi nayoliona hapa kijijini kuna watu wengi sana ambao wana kipaji lakini muongozo hawajapata.
Ndio. Watu wenye miamko.
Yaani hawapo watu wenye miamko hatujapata. Yaani kama kwa mimi napenda sana kudansi.
Okay.
Sema sasa muamko, yani muongozo ule sijaupata. Yaani kwa hiyo mimi nashukuru sana kujitokeza wewe.
Okay.
Ukocha umepata.
Sawa. Hilo limeisha. Kwa hiyo mimi cha msingi nitaomba tuwapate hao watu ndani ya siku mbili tatu hizi, na hizo siku zijazo hata tukipata sehemu yenye uwanja tutaanza napo, kishapo tutaangalia namna nyingine.
Kule
Sehemu nyingine.
kuhusu uwanja usiwaze kwa sababu kwa mzee John pale ataenda kuomba.
Mzee John.
Kwa mzee John pale.
Basi haina shida, sisi tumekuelewa, tutaenda kuwahimiza himiza kule vijana wenzetu, basi tutafika siku mbili hizi hizi.
Sawa.
Haya, haina shida.
Basi haina shida.
Sawa.
Mimi nimefikia kwa mzee Tembele Nyago bana.
Hapo juu.
Hapo juu hapo.
Juu hapo.
Basi haina shida.
Sawa kocha.
Basi haina shida.
Karibu.
Sawa.
Sawa.
Kama tulivyozungumza jamani, mimi nadhani tumeelewana. Na mimi hapa mnilipo mnavyokanitazama nina certificate.
Ndio.
Yaani cheti cha ufundishaji wa muziki kutoka CHT Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ninachokataka mimi tufundishane muziki ili niweze kuachia elimu ya muziki, kwamba hata ukisimama sehemu hivi unashika kipaza chile maiki, watu wanajua kweli huyu msanii aliyekapitia masomo.
Ni kweli.
Nielewa?
Ndio.
Sasa kama tulivyozungumza kwamba inabidi tupate watu.
Ndio.
Unajua mzuka au vibe zinakuja mazoezini kuwa na watu.
Watu wengi.
Ndio.
Wewe hapo utafute washikaji hata wawili au watatu.
Wengi.
Hello. Na wewe inabidi utafute mabinti, kwa sababu ukipata mabinti hata mazoezi yanakuwa na mzuka. Unajua mtu unaweza kuliko tukiwa hivi wanaume wawili mwanamke mmoja, huyu anaweza akatokea akakuelewa wewe akakupenda, mimi na mwalimu naweza nikakupenda wewe, alafu huyu akiniingilia nikanzibua kundi likabomonyoka.
Ni kweli kweli.
Sahihi.
Mmenielewa?
Lazima watu wengi.
Tusifike huko.
Oh, wapo tutapata.
Mmenielewa? Wapo.
Wapo.
Basi mutangaze kijijini hapa na mabengo, oya kuna mwalimu amekuja wa kufundisha muziki.
Hakuna shida kwenye swala la wasichana kwa kuwatafuta, hilo limeisha, hilo limeisha kabisa, ondoa shaka, wameshapatikana.
Hilo limeisha.
Labda kwa kumalizia, kabla hatujaachana, niwape laza ndio mjue mmekutana na mwalimu. Nielewa?
Ndio.
Kuna hii hapa hivi. Ziukawona bola we, ukawona bola, ziukawona bola we, ziukawona bola, ziukawona bola we, ukawona bola, ziukawona bola. Hapo nimeweza
Mwalimu zikili. Zikili.
Aina ya muziki. Haya bwana. Sawa?
Haya, sawa.
Haya.
Sawa.
Mimi wewe twende pale tukanani, kaangalia station pale, pengine naweza tukapata matangazo.
Sawa.
Karatasi lile.
Basi mimi ngoja kwa nikaende kwa
Wewe kawajulishe.
Wadau wakusanye bwana.
hamna shida.
Haya.
Haya, hamna shida.
Mwalimu.
Huko hapa hamna njia, tutapigwa huko. Sasa udogo wewe unauelewa.
Mimi nimewaiteni hapa maana waambie tuje tu kwenye uwanja au tuangalie kwa mazingira ya uwanja, uwanja ni mzuri. Kitu ambacho mkijui, mimi sijaja bure. Nilipokaa hizi siku mbili katika huu mji nimegundua kwamba mji huu una matatizo. Matatizo yake kwamba hakuna yaani watu ambao wanakuza vipaji vya mipira.
Na mimi nina uwezo, nina uzoefu, nina uwezo mkubwa kwenye ufundishaji wa mpira. Yaani kilugha nyepesi unaweza kusema kocha.
Yaani nilichoelewa mimi, yani unataka uwe kama kocha.
Ya.
Kocha wa mpira, utufundishe mpira.
Ya.
Na mimi bwana, acha nikupe tu ukocha kwanza.
Ndio.
Katika maisha yangu mimi napenda sana mpira. Yaani mpira na ukubali, yani kuhusu swala la ukocha hilo usiwaze. Wewe ukocha umepata.
Sawa sawa. Sawa. Kocha mimi nimesimama katika nafasi yangu kwamba nitapambana kocha mimi ili nyinyi mfike mbali. Na mimi nikwambie tu kwamba nina macho ya mpira.
Macho.
Mpira.
Macho.
Yaani macho yangu ya mpira, maana namaanisha kwamba ni macho yangu mimi nikikutazama na kuonea mbali kimpira. Kwa ninavyokutazama wewe na kuona kabisa wewe ni boko. Kuni mwili wako nimemuona yuko boko, amekuingilia. Yaani boko kabisa, ni ninavyokuangalia ni boko kabisa. Kwamba nikikutengeneza katika mazingira basi wewe unashika nafasi ya boko wa Simba yule. Na nikikutazama wewe ndugu yangu, wewe kabisa huyu ni Faisali, Feitoto. Hata kama amesumbua sumbua lakini huyu ni Faisali kabisa. Sasa nitataka nimtengeneze awe katika mazingira, afu mwisho wa siku itengenezwe timu kubwa hapa, iwe na Mabengo FC timu kubwa, na akiwa chini ya kocha mimi hapa.
Kwa hiyo kocha, unataka kuniambia ukinifua mimi naweza nikawa kama boko? Kama boko kweli boko.
Boko kabisa, yani boko kabisa, na unapokimbia na mpira ile ile. Kwa hiyo issue kubwa ambacho nilicho kitaka ukifanya zaidi kwamba tutafute watu, sababu wengi wana vipaji nyumbani, wengi wanapenda mipira hii, ila hawana watu wa kuwasupport. Kwa hiyo mimi nimtokea ni supporter. Nataka ni support, nataka tutengeneze timu. Kwamba nyinyi mshawishi wenzenu.
Sawa sawa. Yaani tushawishi wao wajiunge kwenye kundi la mpira.
Kwenye timu hii na timu yetu itaita na Mabengo FC.
Mabengo FC. Hapo nimekuelewa. Yaani kuhusu hilo usijali. Yaani kwenye kuhusu hilo kuwashawishi watu, na watu wengi wanapenda mpira, na kijiji hichi kuna uhaba wa makocha.
Sawa.
Kuna watu wanafundisha mpira, mpira ueleweki.
Ndio.
Watu wanabaki hapa hapa kijijini, hata kucheza kijiji jirani hakuna.
Umeelewa hapo? Ili tuanzishe hii timu. Kwa ndio maana nimekuja hapo uwanjani nikauangalia uwanja nikasema tukitengeneza kitu kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo kuanzia sasa nawapa agizo, tutafute watu tutengeneze timu kubwa.
Sawa sawa.
Mimi nimeelewa.
Imeisha.
Imeisha?
Yaani nimeelewa hiyo.
Hata mimi nimeelewa.
Mimi nimeelewa.
Eti
Kwenye kijiji chetu kuna uhaba sana wa makocha. Ndio.
Mimi nataka niwatengeneze wakina Samatta wengi. Mimi nina hatari yangu. Sasa mimi nakula wapi hapo?
Nimekuelewa.
Ndio hivyo, mimi nataka tutengeneze makocha wengi ambao hata kesho na kesho kutwa eti makocha tena tutengeneze wachezaji wengi hata kesho na kesho kutwa niache historia. Hata kama nikija kufa na Mabengo mnanitengenezea sanamu langu kubwa nimeshika hivi.
Nani kama
Hapo stand hapo.
Kama Pele.
juu hapo.
Pele?
Kama Pele, sanamu la Pele.
Nani kama la Pele.
Kama la Pele. Ya. Basi ndio hivyo, nendeni saizi mkafanye jukumu hilo nililoagiza.
Basi haina shida.
Haina shida.
Sawa. Haina shida.
Haina shida kocha.
Haya. Ulaji umeanza sasa hizi. Hapo ajichanganye, sina ukocha wote. Sasa hapo uwanja unajichosha, hapa nakimbia hadi kule ili wanaopita waone huyu ana nia huyu. Kumbe lolote na tamaa, tunataka miela.
Oya Madiba, vipi mbona mapema?
Wewe shuleni sasa hivi?
Ndio, natoka home ndo naenda shule.
Mimi kule shuleni nimezingizia naumwa.
Ndio.
Sasa mimi napenda sana mambo ya kudansi. Maana nisipoenda leo mwalimu anaweza akanifukuza yule mwalimu wa kudansi. Sawa?
Ndio.
Sasa kwa mimi nimezingizia naumwa, nimefika naenda nyumbani sasa hivi nabadilisha nguo zangu, naenda kudansi.
Nyinyi mbona mwalimu wenu ana masharti sana?
Ndio na masheti, mimi napenda mambo ya kudansi. Mimi sipendi kwenda shule.
Sasa sisi mwalimu wetu, yani kocha wetu sisi, huwezi kwenda kucheza mpira bila kwenda darasani upate namba kucheza mpira. Yaani lazima utakaa nje.
Sawa, lakini mimi shule. Mimi shule mimi bwana, mimi sizingatii sana mimi shule bwana, mimi napenda sana kudansi.
Basi poa.
Ila ukija kule shuleni kanipokelea daftari langu.
Poa, haina noma.
Basi poa, haina noma.
Poa.
Poa.